Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course na kuna juzana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana, kitu ambacho nakusogezea na kimekuwa very surprised ni kutokana na issue ambayo inamhusu superstar kutokea hapa 255 na si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course amekuwa ni moja kati ya part ya mafanikio makubwa sana ya moja kati ya influencer ambaye yeye bwana anajiita Blue Chawa au sio bana, kutokana na kwamba from the scratch alipokuwepo huko zamani alikuwa panapitia maisha ambayo of course ilikuwa ni magumu na vitu kama hivyo, lakini mafanikio ya Diamond Platnumz yameweza kumuinfluence Blue Chawa huyu, nikimzungumzia official Baba Levo fundi wa majumba, kuweza kuzidi kufanikiwa zaidi na mwenyewe kufika katika level ambazo ni za hali ya juu. That's why amekuwa kimname kama Diamond Platnumz ndo mtu pekee ambaye ameweza kuyabadilisha maisha yake kutoka kwenye step moja kuelekea kwenye step nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya kimaisha. So kuna kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya siku ya jana kwa Baba Levo ambacho hichi of course kimeweza kuandika historia nyingine katika maisha ya Baba Levo, na that's why ameamua kuweza kufunguka na kuweza kulitangaza jina la Diamond Platnumz in front. Lakini ilikuwa ni moja kati ya project ambayo imeweza kupangwa ya Baba Levo kwenda kufanya kitu au kufanya kama kampeni fulani hivi Dodoma ambayo inaitwa Mama Hana Deni, ikimaanisha kwamba mama hana deni kutokana kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania au subana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kufanya mambo mengi sana. Tumeweza kuona katika kujenga mashule, mahospitali, lakini pia mabarabara, miundombinu mbalimbali, lakini pia na kuweza kuongeza pia boom kwa wanavyuo na vitu kama hivyo. So ni vitu vingi ambavyo ameweza kuvifanya. So Baba Levo kwa kuwa ni influencer akaamua kuweza kuandaa kitu hichi kwenda kusupport mchongo huu kipande cha Dodoma pale kwamba mama hana deni kwenye kampeni hii. So Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye of course ana support harakati za mama, akaamua kuweza kumkodia helicopter Baba Levo kuweza kumfikisha Dodoma na kuweza kumrudisha tena Dar es Salaam, kitu ambacho of course Baba Levo imekuwa ni ndoto yake kwa kipindi cha muda mrefu na imekuwa ni mara ya kwanza kuweza kupanda helicopter akiwa peke yake, akiwa mwenyewe kabisa. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeweza kumfanya Baba Levo bwana kuweza ku appreciate ukubwa wa Diamond Platnumz na namna ambavyo amekuwa akizidi kusupport harakati zake na kuzidi kumfanya azidi kupata fursa kubwa kubwa katika maisha yake ambazo zinazidi kumuingizia maokoto mengi sana na kuendelea kufika katika level ambayo ni ya hali ya juu sana katika kimaisha. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo Baba Levo ameweza kuizungumzia kwa ukubwa sana na imeweza kutrendi sana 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 katika mitandao ya kijamii kama CEO wa 7 Media, moja kati ya platform ambayo of course ameweza kuizindua hivi karibuni na imekuwa ni moja kati ya platform ambayo inazidi kuendelea kumfanya anazidi kuwa mkubwa sana kila siku. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare kwa sababu New Trending for better info.